Mawazo juu ya mama yalipotea haraka kichwani mwangu kama moshi upoteleavyo angani. Nikaanza kufikiria upya janga lililokuwa linanikabili. Taarifa aliyonipa mama kwamba tuanze kujiandaa kwenda shule, hiyo haswa ndio iliyozidi kunitia hofu ndani ya moyo wangu, kwani nilijua shule nyingi zina utaratibu wa kuwapima wanafunzi wa kike ujauzito. Wazo pekee ambalo niliona linafaa kwa wakati huo ilikuwa ni kumfuata Jimmy na kumweleza ukweli kwamba amenipa ujauzito kabla siri hiyo haijavuja. Nikapanga kwamba nikifika nyumbani kwake nitaomba kuzungumza naye kwa heshima tu, na atakapokubali nitamweleza kwa upole kwamba licha ya kunitoa usichana wangu pia alikuwa amenipa ujauzito. Niliamini Jimmy akisikia nina ujauzito wake atafurahi na kuamua kurudiana na mimi, kwani mara kwa mara kabla sijampa mwili wangu alikuwa akiniambia kwamba anapenda siku moja nimzalie watoto wazuri kama mimi. Na katika kumbukumbu zangu ilionyesha kwamba Jimmy hakutamka maneno hayo mara moja, ila mara kwa mara alikuwa akinisifia kwamba mimi ni mzuri sana na akinioa atapenda nimzalie watoto wazuri, jambo litakalomfanya awe na furaha siku zote za maisha yake. Niwaeleze tu kwa kifupi kwamba licha ya umri wangu mdogo, mwenzenu Mungu amenijalia uzuri wa kipekee sana. Kwani kiukweli mimi ni mzuri, mzuri sana. Nimejaliwa mvuto wa aina yake kuanzia usoni mpaka miguuni. Ngozi yangu yenye rangi ya ung'avu wa asili, macho yangu mazuri na kifua changu kilichojaa vizuri. Ni sifa zilizonifanya niwe na mvuto wa kipekee. Sio kwamba najisifia, lakini ndivyo ambavyo Mungu aliniumba. Yote 9 10 ni shepu ya kipekee niliyojaliwa. Mwili wangu umejengeka kikike kike na kukaribia kufanana na namba 8. Nadhani nimerithi kutoka kwa mama yangu ambaye licha ya kuwa mtu mzima lakini bado ana mvuto sana. Hata hivyo haikuwa rahisi kwa mtu yoyote kugundua uzuri wangu kwa haraka haraka, kwani nilifundishwa tangu nikiwa mdogo kuvaa mavazi ya staha na kujistiri vizuri. Wengi waliishia kuisifia sura yangu tu, na mara kwa mara nilipopita kwenye mkusanyiko wa wavulana walikuwa wakinikonyeza na kunionyesha ishara ambazo sikuwa nazipenda wala sikuwa nazifurahia kabisa. Hata hivyo, tofauti na wasichana wengi wazuri waliokuwa wanatumia vibaya urembo waliojaliwa kwa kufanya mambo yasiyofaa mbele za jamii, mimi kamwe sikutumia vibaya urembo wangu. Na ndio maana licha ya kukumbana na vikwazo vingi, nilifanikiwa kuvishinda vyote. Na Jimmy ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza maishani. Nikawa naendelea kuwaza, akikubali ujauzito wangu, nipo tayari hata kuacha shule. Nampenda sana Jimmy. Natamani niwe mke wake wa ndoa. Niliwaza wakati nikitoka nyumbani kimya kimya bila mtu yoyote kujua ninakokwenda. Nilienda mpaka kwenye kituo cha bodaboda na bajaji, nikapanda bodaboda na kumweleza dereva wapi pa kunipeleka. Kwa kuwa bado nilikuwa na fedha za kutosha nilizokuwa naungwa na Jimmy, matumizi madogo madogo kama nauli hayakunipiga chenga kabisa. Nikapanda bodaboda na tukaanza kwenda. Baada ya kukatiza mitaa mingi, hatimaye tulifika nyumbani kwa Jimmy. Nikamlipa dereva wa bodaboda, akaondoka na kuniacha pale nje nikitafakari namna ya kuingia ndani kwa Jimmy. Naingiaje? Nikajikuta tu najisemea, Mungu wangu, nisaidie Jimmy aukubali ujauzito wake. Nampenda sana. Nataka kuanzisha naye familia. Nilisema huku nikiwa nimelishika tumbo langu kwa mikono miwili, machozi yakitiririka na kuulowanisha uso wangu. Naendelea kusema sijui zilikuwa ni akili za kitoto, ushamba wa mapenzi au kitu gani sijui. Kwani mwenzenu nilikuwa nimeshamsamehe Jimmy kwa yote yaliyotokea. Na nilikuwa na matumaini makubwa kwamba ataurudisha moyo wake nyuma na kunionea huruma. Nilitokea kumpenda sana Jimmy, kiasi kwamba niliamini bila yeye siwezi kuishi wala siwezi kufanya chochote. Basi taratibu nikaanza kusogea kwenye geti la kuingilia nyumbani kwa Jimmy, huku nikiwa na hofu kubwa sana ndani ya moyo wangu. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda haraka sana. Nikajifuta mpaka nilipolifikia. Nikabonyeza kitufe cha kengele kilichokuwa ukutani. Nilipoona kimya, niligonga geti kwa mkono wangu. Kwa mbali nikaanza kusikia hatua za mtu akitembea kuja getini. Mapigo ya moyo yakazidi kunienda kasi, yaani spidi ikaongezeka sana. Akilini nikapanga kwamba Jimmy akifungua tu mlango, nitampigia magoti kwa heshima na kumwomba anisikilize shida yangu.
Vishindo vya mtu aliyekuwa akitembea kuja getini viliongezeka. Mara nikasikia mtu akifungua kitasa kwa funguo, kisha geti likafunguliwa.